Hizi hapa ni 10 bora, 10 bomba, wasanii wanaomiliki magari yenye thamani zaidi kutokea nchini Tanzania. Yani kwa wasanii wote hawa ndio 10 wanaoongoza kwa kumiliki magari yenye thamani zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Unafahamu pia kama moja kati ya brandi kubwa ambayo wasanii pia wamekuwa wakijenga kwa upande wao ni kumiliki vitu vyenye thamani zaidi. Ndio maana juzi ulisikia Davido amenunua hereni za sikioni zenye thamani ya shilingi milioni 200 za Kitanzania ambazo Davido alizitumia kwa ajili ya kununua hereni tu kwa ajili ya sikioni. Yaani pesa aliyoitumia ukifanya calculation kwa pesa za Tanzania basi ni milioni 200. Unajiuliza tu kulikuwa na sababu gani ya kufanya hivyo, lakini wenyewe wanaita brand. Sasa nafasi ya 10 moja kwa moja mpaka nafasi ya kwanza, wasanii hawa ndio wasanii kwa sasa hivi hapa Tanzania wanaofahamika kuwa na magari bora yenye thamani pia kutokea hapa Tanzania, si ndio? Basi ungana nami kupitia hapa Hot Chamber tuanze pamoja. Nafasi ya 10 zaidi imekamatwa na Mshedede kutokea WCB, anaitwa Mbosso Khan. Yeye anamiliki gari aina ya Prado TX, yuko na Alphard moja pia. Hii ni nafasi ya 10 kutokea kwa Mshedede, anajiita Mbosso Khan. Huyu ni Mwindi wa Kusini, Mama Dangote humuita Mwindi wa Kibiti. Nafasi ya 9 inakamatwa na msanii pia kutokea WCB, yeye anaitwa Zuchu akiwa anamiliki Range na Vanguard moja. Hii Range wengi tunaifahamu, juzi hata Diamond Platnumz alikuwa akiendesha na akasema ni gari za kike, mara nyingi anaziita hivyo Range. I don't know kwa nini azipende Range jamaa yetu bana. Mimi nakumbuka kuna time alipigwa tukio nasikia, lakini kipindi hiyo Wema alipewa bonge moja la gari wakati Diamond Platnumz alikuwa amemletea zawadi ya Range, lakini Wema aliletewa gari yenye thamani zaidi ya hiyo. No bana, Wema aliletewa Range, Diamond alikuwa amemletea gari tu ya kawaida. Sikumbuki ni gari ipi, lakini anyways nikupelekee nafasi ya 8. Hii imekamatwa na Chino Wanaman, jamaa ambaye juzi tukaingia kwenye Bongo Flava, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana. Anaitwa Chino Wanaman. Hatari hii. Juzi si tuliona pamoja moja kati ya gari ya thamani ya kitamba kuwa nayo pia. Hii ni BMW, yupo na V8, yuko na V8, lakini pia yuko na BMW and yuko na Toyota Noah. Huyo ni Chino Wanaman. Hatari. Na huyo ni Wanaman anaitwa Chino. Nafasi hiyo hapo nimekujuza, na tunaelekea nafasi ya 7. Tunashangaa juzi tukaja kwenye game ya Bongo Flava, leo anamiliki V8, yuko na BMW, yuko na Toyota Noah. Hivyo tu bana, raha kweli kweli, naona mpaka wivu noma kweli kweli. Sawa bana, basi twende nafasi ya 7. Ninaona kuna gari ambayo inajirudia sana, wasanii wamekuwa wanapenda sana kuinunua. Hii hapa, hii inaweza kuwa imejirudia mara nyingi, huenda kama itakuwa sio BMW mwishoni nitakwambia. Nafasi ya 7 inakamatwa na Rayvanny. Huyu ametokea pia WCB, lakini baadaye kuja kumiliki lebo yake na kuendelea pia na maisha yake. So bado tupo kwenye matunda ya Diamond Platnumz. Hapa tumemkosa Chino tu. Rayvanny anamiliki gari aina ya V8, yuko na BMW, lakini pia yuko na Toyota, no, yuko na V8 moja, yuko na Prado TX na BMW. Huyo ni Rayvanny anamiliki 1 V8, yuko na Prado na TX moja, bila kusahau BMW. Lakini nafasi ya 6 hii imekamatwa na mwanetu mwenyewe pose kwa pose, anaitwa Omari Nyembo, anaitwa Ommy Dimpoz. Yeye bana, huyu mwanetu anamiliki ndinga aina ya Range Autobiography ya 2022 pamoja na BMW. Nilisema hii BM wasanii wengi I don't know huwa wanaipenda kwa sijajua kwa nini wasanii wengi wanapenda sana kununua hizi gari BMW. Niliona Manara pia akidrive BM moja hatari sana. Nafasi ya 5 bila kusahau tumetoka nafasi ya 10, ya 9, ya 7, ya 8 and ya 7, ya 6 na hatimaye nafasi ya 5. Guess what? Nafasi ya 5 bana imekamatwa na mrembo mwanadada ambaye yeye pia anatokea nje ya WCB. Guess what? Nafasi ya 5 bana imekamatwa na mrembo bidada wa kuitwa Nandy bana. Nandy anamiliki gari aina ya Ya Range, ni ana Range, okay, anamiliki Range mbili, lakini pia ana BMW, ana Alphard ya mwaka 2023. So Nandy yeye yupo na Range mbili pamoja na BMW, bila kusahau yuko na Alphard ya mwaka 2022. Huyo ni Nandy bwana we. Nafasi ya nne. Ai, noma sana bwana. Nafasi ya nne bana imekamatwa na mwanamuziki nguli wa muziki wa Bongo Flava, yeye anaitwa Ali Kiba. Huyo ni mshindani mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Anamiliki Range Ford, yuko na Range lakini yuko na Ford Ranger na Hilux na gari kibao. Lakini inasadikika pia Ali Kiba kwamba ni msanii ambaye tangu ameanza kununua magari hana historia ya kuuza gari hata moja mpaka leo. Nafikiri sidhani pia kama Diamond Platnumz ameuza gari yoyote tangu ameanza kununua, so huenda wakalingana vijitabia. So kuna gari nyingine za Alikiba ambazo huwa hayupo nazo karibu sana, wanatembelea kina Abdu Kiba na wasanii wake wengine, ila jamaa huwa hauzi gari akinunua. Anaitwa Alikiba. Nafasi ya tatu moja kwa moja bila kupepesa macho ni mrembo ambaye amekuwa akijipambania sana kwenye tasnia ya muziki, lakini pia kwenye maisha, mitindo na sanaa. Yeye anaitwa Hamisa Mobetto, anakamata nafasi ya tatu, ambaye anamiliki gari aina ya Range Velar 2023, Range Evoque na Prado TX na Alphard moja. Huyo ni Hamisa Mobetto. Siku nyingine nitakutajia thamani za magari haya ambayo wanayamiliki. Lakini nafasi ya pili hii, nafasi ya pili imekamatwa na Harmonize, anamiliki Range ya mwaka 2019 V8 mbili pamoja na Audi moja. Huyo ni Harmonize. Nafasi ya kwanza, as you know, hii imekamatwa na brother kaka wa kuitwa Simba la Masimba Dangote. Huyu ni Diamond Platnumz, anamiliki Rolls Royce Escalade mbili, bila kusahau V8 moja na Prado TX mbili, BMW X6 na Mercedes Benz V-Class Sprinter. Diamond Platnumz yuko kileleni pale. Nilikujuza moja kati ya gari ambayo inamilikiwa na wasanii wengi kutokea Bongo TZA, basi ni hii gari aina ya BMW. Unaona imejirudia mara nyingi sana kuliko gari zote hapo. Hiyo ndio gari ambayo inamilikiwa na wasanii wengi sana. Asante kwa kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba.